Naitwa Filipo Eliamini, ni afisa msimamizi kodi mwandamizi, natokea Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mamlaka ya Mapato Tanzania tupo hapa katika maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja hivi vya Nzuguni kwa malengo mbalimbali. Lengo la kwanza ni kuweza kutoa elimu ya kodi na masuala mbalimbali yanayohusu usimamizi wa kodi. Tumekuwa na wakati mzuri wa kukutana na walipa kodi na wadau mbalimbali ambao wanafika katika maeneo haya. Tuko katika maonyesho haya ili kuweza kufikisha ujumbe mbalimbali unaohusiana na masuala ya kodi. Kama tunavyofahamu, wadau wa maonyesho haya ni wakulima, na siku zote tunasema kilimo ni biashara. Lakini tunafahamu serikali inawekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye masuala haya ya kilimo, lakini inatoa pia na misamaha mbalimbali kwenye zana za kilimo. Matarajio ni kwamba wakulima hawa watakapokuwa wanafanya shughuli hizi na kupata vipato ambavyo vimefikia kiwango cha kutozwa kodi, basi na wao waweze kuichangia serikali katika masuala mazima ya kodi. Kwa hiyo tuko hapa kuwakumbusha wakulima kwamba na wao pia wana wajibu wa kulipa kodi kutokana na shughuli zao za kilimo na ufugaji wanazozifanya, lakini ni pale tu ambapo wamefikia kiwango cha kulipa kodi. Lakini jambo lingine la muhimu sana, kila mwaka serikali yetu kupitia bunge inafanya mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria za kodi. Kwa hivyo na kwa mwaka huu wa fedha pia 2024 2025 kumefanyika mabadiliko mbalimbali ya sheria, na kwa upande wa sheria za kodi kuna misamaha mbalimbali ya kikodi ambayo itaenda kuleta unafuu mkubwa kwa wakulima. Kama nilivyosema, serikali inajitoa kwa kiasi kubwa kuwasaidia wakulima. Eneo mojawapo ni hili eneo la kodi. Imekuwa ikitoa misamaha ya zana mbalimbali za wakulima. Lengo ni kuweza kuwasaidia wakulima hawa waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri na ili tija iweze kupatikana. Lakini katika maonyesho haya tunatoa pia huduma mbalimbali. Tunatoa huduma ya upatikanaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kama mnavyofahamu, mabadiliko ya sheria mwaka jana yaliweka kipengele cha kwamba kila raia mwenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea anapaswa kuwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hivyo tuko hapa kuweza kutekeleza hilo kwa sababu ni haki ya kila raia mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo tunatoa rai wananchi wote wa Dodoma, wa nje ya Dodoma, lakini wale wote ambao wamekuja kwenye maonyesho haya, kwa yule ambaye hana TIN namba basi aweze kutembelea katika banda letu la TRA kwa ajili ya kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Na tutahitaji tu aje na namba yake ya NIDA ili tuweze kumpa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, na namba hii inapatikana bure kabisa. Lakini pia tunatoa huduma ya makadirio ya kodi kwa mfanyabiashara ambaye bado hajakadiriwa makadirio ya kodi na kwa mwaka huu wa fedha, hasa wale ambao ni wakazi wa Dodoma, basi katika banda letu hapa tunatoa huduma hizo za makadirio ya kodi. Lakini kuna wale ambao wanadaiwa kodi na wanahitaji kupata namba za malipo, vile vile zinapatikana katika banda letu hili la TRA katika viwanja hivi vya Nzuguni hapa Nane Nane. Lakini pia tuko na wasambazaji wa mashine za EFD za kutolea risiti pamoja na zile za VFD. Tunatoa elimu ya matumizi ya mashine hizi. Tuko na wataalamu kabisa hapa wanatoa elimu ya matumizi ya mashine hizi za EFD. Lakini pia kama kuna na mashine zenyewe zipo pia hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao watahitaji kununua mashine hizi basi zinapatikana pia katika maonyesho haya ya Nane Nane. Na kuwakumbusha tu, kwa mujibu wa sheria, kila mfanyabiashara mwenye mauzo ya kuanzia shilingi milioni 11 kwa mwaka anapaswa kununua na kutumia mashine za EFD, na mashine hizo zinapatikana hapa hapa katika banda letu la TRA katika viwanja hivi vya Nane Nane. Lakini mwisho, katika maonyesho haya tunapata fursa nzuri ya kujenga mahusiano mazuri na wadau wetu, walipa kodi pamoja na wadau mbalimbali. Tumekuwa muda mwingi tunakaa ofisini, kuna wengine hawana nafasi za kuja TRA, lakini tunapokuwa katika maeneo haya sasa ni wakati mzuri wa kuweza kukutana na wadau wetu mbalimbali, kupata maoni yao, kupata malalamiko kama yanakuwepo, na mwisho wa siku yanatusaidia sisi katika kuboresha shughuli zetu za utendaji. Na hata mabadiliko haya sheria yanayotokea wakati mwingine yanatokana na maoni mbalimbali ya wadau. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote ambao watatembelea katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni, basi wasisite kufika katika banda letu la TRA ambalo liko karibu kabisa na geti la kuingilia. Unapoingia tu Kwenye lango kuu, basi banda letu ni banda la kwanza mkono wa kushoto. Unaotolewa ni msamaha wa zana na sio msamaha wa kodi kwa mtu mmoja au kwa watu. Msamaha umetolewa kwa zana zinazotumika kwenye kilimo. Kwa mfano matrekta yale ya kilimo yana msamaha wa kodi, lakini kuna pembejeo mbalimbali za kilimo, mbolea zina msamaha wa kodi. Lakini pia mwaka huu wa fedha imeongezeka kitu kingine. Imeongezeka kitu kingine ambacho ni power tillers. Power tillers kwa miaka ya nyuma ilikuwa itambuliki kama ni haikuwa kwenye msamaha wa kodi, lakini sasa hivi power tillers zote nazo zimeingia kwenye msamaha wa kodi. Lakini kuna wale watengenezaji wakamuaji wa mafuta ya alizeti, wale wanaofanya double refined ya ndani, lakini sio kuagiza nje. Wale watengenezaji wa ndani mwaka jana walipewa msamaha wa kodi ambao ulikuwa unaishia mwezi Juni mwaka 2024. Mwaka huu wa fedha nao umeongezwa tena msamaha mbele, umesogezwa tena mbele mpaka mwakani tena. Kwa hiyo ni fursa zote hizo za kilimo kwa wakulima. Kwa hiyo kinachotolewa sio msamaha wa kodi kwa mkulima mmoja, isipokuwa umetolewa msamaha wa kodi kwenye zana zinazotumika na wakulima. Processing ya asali, zana zinazotumika kwenye processing masuala ya asali zile zimesamehewa kuna nini. Lakini kuna zile tunaita cold room, vyumba vile vya kuhifadhia lese nyama au maua, mboga mboga, na vyenyewe pia vimesamehewa kodi. Kwa hiyo ni kila eneo serikali imeweka misamaha mbalimbali ya zana zinazotumika katika shughuli za kilimo. Mwisho kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Katibu Mkuu Profesa Shemdoe kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kutembelea banda letu la TRA, lakini pia na kutupa maoni yake mazuri sana ambayo amesema na amewashauri pia na wote ambao wananufaika na misamaha hii, wanapoagiza zana hizi ambazo zina misamaha ya kodi, basi wahakikishe nyaraka hizi wanaziwasilisha mapema katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, badala ya kusubiri nyaraka zile kufika, alafu mizigo imeshafika ndio wanaleta nyaraka. Kwa hiyo wanapoagiza tu kabla nyaraka hazijafika, basi waweze kuziwasilisha katika ofisi zetu za TRA ili tuweze kuzifanyia processing mapema na hatimaye ziweze kutoka kwa wakati. Lakini pia ametuasa na sisi pia watumishi wa TRA kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, kwa weledi, lakini pia kuhakikisha misamaha hii ambayo inakidhi vigezo tuweze kuitoa kwa wakati ili ile tija iliyokusudiwa katika sheria hasa kumsaidia mkulima iweze kufikiwa.